Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu upendo. Basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusito, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendo, basi chini ya video hiyo upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na Bibi Zuhura, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, ingawa hapo awali haikuwa public, ilikuwa kama siri, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa, wakiweza kuoana. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz bwana, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali yetu ya Jamhuri inatambua hilo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo, kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini za uvunguni kabisa, za chini ya kapeti zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizo habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima WCB, ikiwepo Diamond Platnumz mwenyewe, bibie Zuhura na wengineo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanahusu watu hawa anakuwa anayafahamu. Kwa hiyo waandishi wa habari waliweza kumuuliza swali la aina hiyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba zile habari ni za kweli kabisa kama ambavyo watu wamekuwa wakizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli kabisa Zuchu ni mjamzito, ana mimba, ana kibendi cha huyo Diamond Platnumz. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye bibi Zuhura ameweza kumbeba tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu bwana hivi sasa ni mama kijacho, lakini mama kijacho mtoto wa jinsia gani? Ni mtoto wa mama kijacho wa dume jembe bwana, anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Japokuwa bibi Zuhura binafsi hakutaka swala lake la yeye kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi, liweze kuwekwa public, kwa sababu kwenye moja interview ameweza kuulizwa hilo swali kwamba kweli bibi wewe ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo au ni uvumi tu, sio habari ni za kweli, kwa sababu kwenye mitandao kuna kuwaga na mambo mengi. Lakini bibi Zuhura aliwacha njia panda wale waandishi wa habari kwa sababu hakuweza kunyoka na jibu kutokana na vile ambavyo ameweza kuulizwa swali la aina ile, lakini aliweza kusema kwamba tu siwezi kulijibu kwa wakati hilo hilo swali, naomba tuliache kama lilivyo, inshallah kama tutapata mtoto basi tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni swala la heri sana, lakini kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. Ni dhahiri Bibi Zuhura hakutaka swala lake la yeye kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi, liweze kuwekwa public, japokuwa Baba Levo baadaye aliweza kutuambia kwamba Zuchu ni vile tu anaficha watu wasiweze kufahamu, lakini hizo habari ni za kweli kabisa. Kweli Zuchu ni mama kijacho, Zuchu ana mimba kweli ya Diamond Platnumz, mama yake huyu tunafahamu. Baba Levo anamuitaga Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini kadhalika huyu Bibi Zuhura kama mama yake na baba yake huyu Lukuga, basi huyu pia ni mama yake. Aliweza kusema kwamba mama yake huyu Bibi Zuhura Zuchu huyu naye bwana ni kweli ni mjamzito, ni vile tu yeye hataki watu waweze kufahamu, lakini ukweli ni kwamba kweli ana huo ujauzito na anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Na tunafahamu moja ndoto kubwa sana Bibi Zuhura ni kuweza kumzalia Diamond Platnumz, lakini pia kuwa naye kwenye mahusiano. Tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kustruggle sana kuhakikisha basi yale mahusiano yanafika pale ambapo yameweza kufikia. Alikuwa swala ambalo ni jepesi, japokuwa hivi sasa na experience mambo mazito sana, mambo magumu. Nitaenda kuelezea hapo mbele vile ambavyo Zuchu ndoa yake imekuwa chungu, licha kwamba ameweza kuipambania kwa muda mrefu sana, ameweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo ameweza kufikia, lakini bwana mambo yamekuwa kinyume, mambo yameweza kugeuka. Picha limegeuka upande wa pili, mambo yamekuwa magumu sana, ndoa yake imekuwa chungu, anajuta sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Tumeweza kuona vile ambavyo aliweza kupambana sana kuhakikisha anakuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa na mapenzi, ana mapenzi ya dhati sana juu yake. Kwa sababu ilikuwa nafika time watu wanamuita king'ang'a, king'ang'anizi, lakini Zuchu licha hayo yote hakuwahi ku give up, hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Alikuwa anaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanaume wa ndoto zake na alikuwa anampenda kwa dhati kabisa. Mpaka sasa bado anampenda sana mwanaume wake, licha kwamba anamfanyia hivyo vitimbi ambavyo anakutana navyo.
huko. Lakini dalili zote ziliweza kuonekana hapo awali. Watu waliweza kumsihi kwamba asiweze kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, ataweza kujutia hapo baadaye, lakini Zuchu akawa na sikio la kufa, akawa hasikii dawa, hasikii maneno, haoni, hasikii. Ndo matokeo yake haya ambayo anakuta hivi sasa. Hata Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hamuappreciate kabisa. Alikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo nzuri sana za kumdisappoint, za kumfanya asiweze kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Zuchu hakuwahi kukata tamaa. Alikuwa haoni picha, alikuwa haoni baadaye kitu gani ambacho kinaweza kutokea, na ndicho kitu ambacho hichi ambacho anafanyaje anakijutia hivi sasa. Anasemaga bwana, majuto ni mjukuu. Unaweza kuziona dalili mapema kabisa, ukizipuuzia basi yatakayo kukuta baadaye ni vile tu yanakuwa ni makosa yake, lakini dalili zinakuwa zimeweza kuonekana hapo awali ukaweza kuzipuuzia. Kwa hiyo Bibi Zuhura bwana ni mazito sana ambayo anakutana nayo kwenye ndoa hivi sasa. Imefika time ameweza kusema kwamba imefika time huyu mume wake huyu Diamond Platnumz anamwambia kwamba aweze kutoa ule ujauzito. Inafika time anamtamkia kauli ambayo si nzuri sana kwamba sikutaki, sikuhitaji, sina hadhi ya kuwa na wewe, vitu kama hivyo. Na anafika mbali sana kumwambia kwamba huo ujauzito naomba uutoe, huo ujauzito siutaki. Aidha basi mtafutie baba yake mwingine, lakini is not me, sio mimi, naomba utoe ujauzito, sitaki kuzaa na wewe mwanamke. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anamwambia kauli za aina hiyo huyu bibi Zuhura. Anafika time Zuchu analia sana. Ameweza kushare video, nitakuwekea video hapo mbele vile ambavyo ameshare akiwa analia sana, mazito magumu, mapito ambayo anakumbana nayo kwenye ndoa yake. Hakuwahi kutarajia hata siku moja kama ataweza kuyakuta yale, kuyakutana na yale ambayo anakutana nayo. Alikuwa anaamini kwamba akiweza kuolewa rasmi kabisa na Diamond Platnumz basi ataweza kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha, wataweza kuzaa watoto, vitu kama hivyo. Ndio maana akaweza kumbebea hata huo ujauzito. Tunafahamu Zuchu miaka mingi sana amekuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, lakini hakuwahi kumbebea ujauzito. Baada tu ya kuweza kufunga ndoa naye ndipo akaweza kushika huo ujauzito. Lakini bwana, mambo yamekuwa vice versa kabisa, anapitia magumu, sio vile ambavyo alikuwa anatarajia yale mapito ambayo anapitia ataweza kuyapitia kwenye maisha yake. Na sio kwa mwanaume mwingine, ni yule mwanamume ambaye anaamini mwanaume wa ndoto zake, mwanaume ambaye anamfahamu, mwanaume ambaye ni husband material, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Unamshauri nini Bibi Zuhura? Je, huo ujauzito aweze kutoa au tu aweze kusubiri alee ujauzito wake, ajifungie mtoto salama, maisha mengine yaendelee, au vipi? Wacha comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini je, huyu Diamond Platnumz anachokifanya ni sahihi au la? Usahau kuacha comment yako pia ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.